Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi bifadlillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia kipenzi chetu baraka yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko katika Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ya pili katika juzuu ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurham. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim, herufi hizi na nyinginezo miongoni mwa herufi zilizotajwa mwanzo wa sura zinaashiria kuwa Qur'ani haigiziki. Washirikina waliwekewa ushindani, walete kitu kama Qur'ani wakashindwa kushindana nayo, pamoja na kuwa imejengewa katika herufi hizi hizi ambazo Waarabu wanazitumia. Kulemewa kwa Waarabu kuja na Qur'ani kama hii, ingawa walikuwa ni mafasaha wa watu, ni dalili ya kuwa Qur'ani ni wahai kutoka kwa Allah mtukufu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani hii ni kitabu kisicho na shaka kwa kinatoka kwa Allah mtukufu. Haifai kwa mtu yoyote kufanya shaka juu yake kwa uwazi wake. Na hudan lilmuttaqin, wananufaika kwayo wenye uchamungu, yani takwa, wenye kujikinga kwa elimu yenye manufaa na amali njema, na wao ndio wanaomuogopa Allah mtukufu na kufuata hukumu zake. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, nao ndio wanaoamini ghaib, ghaib ambayo haifikiriwi na hisia zao na akili zao pekee, kwa kuwa haijulikani isipokuwa kupitia wahai wa Allah mtukufu kwa mtume wake, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie. Ghaib kama mfano kuamini malaika, kuamini pepo, kuamini moto na mengineo katika yale yaliyoelezwa na mtume wake, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye. Na alladhina yu'minuna, yani hapa kuna kitu kinachoitwa imani. Imani ni neno lililokusanya kumkubali Allah mtukufu, malaika wake, vitabu vyake, siku ya mwisho na qadar, kheri yake na shari yake, na kutilia nguvu kukubali huko kwa maneno na vitendo, kwa moyo na ulimi, viungo. Na wao pamoja na kuamini kwao mambo ya ghaib yasionekana, wayuqimuna swala, wanasimamisha swala kwa kuchunga nyakati zake, kutekeleza ipasavyo kulingana na sheria ya Allah mtukufu wa nabii wake Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye. Kadhalika wa mimma razaqnahum yunfikun, katika kile tulichowapa wao miongoni mwa mali wanatoa sadaka ya mali zao ya wajib na ya sunna. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, na wao ndio ambao wanayamini yale walioteremshwa kwako ewe mtume ya Qur'ani na yaliyoteremshwa kwako ya hekima ambayo ni sunna, na vitabu vyote vilivyoteremshwa kwa mitume kabla yako kama Taurat, Injil na vinginevyo. Na wanaamini nyumba ya maisha baada ya kufa, yaliyomo ndani ya nyumba hiyo ya kuhesabiwa na kulipwa. Wanaamini hayo kwa nyoyo zao, na wao wameamini kidhati kwa nyoyo zao, na imani ya kidhati inayodhihiri kwenye ndimi zao na viungo vyao. Kisha kutajwa siku ya mwisho mahsus, si kwa sababu kuamini ni mojawapo ya vitu vikubwa zaidi vyenye kusukuma na kuhimiza kufanya vitendo vya kumtii Allah mtukufu, kujiepusha na vitendo vya haram na kufanyia hisabu nafsi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wabil akhirati hum yuqinun. Na msingi mkubwa mwanadamu ni kuamini kuwa akhera hawa watu wanayakini nayo, na mtu kama hana yakini na akhera Mtu huyo ni feli, amefeli. Katika aya ya 5 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudan min rabbihim, wenye sifa hizi wako kwenye nuru inayotoka kwa Mola wao na taufiki inayotoka kwa muumba wao na muongozi wao. Wao ndio wenye kufuzu. Wa ulaika humul muflihun, wao ndio wenye kufuzu waliopata matakwa yao na kuokoka na shari ya vitu walivyovikimbia. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tudhirhum la yu'minun. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim, hakika wale waliokanusha yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako kwa njia ya kiburi na ujeuri, hakutapatikana kuamini kutoka kwao. Sawaun alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ni sawa kwao ukiwa utawatisha na kuwaonya adhabu ya Allah mtukufu au utaacha kufanya hivyo, kwa sababu wao wameamua kukakamia kwenye njia yao ya batil, hawawezi kubadilika. Ni mfano mtu huwezi kumlazimisha kula, huwezi kumlazimisha kunywa maji, huwezi kumlazimisha pengine kufanya jambo lolote, bali mtu anafanya jambo kwa khiari yake. Mfano mtu anakula madawa, anatumia madrugs, basi huwezi kumwambia acha mpaka pale moyo wake utakapokuwa umekubali. Hawa ishawathibitikia kuwa nyoyo zao haziwezi kukubali abadan. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Allah anatuambia wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, miongoni mwa watu kuna kundi linakuwa katika hali ya kutokuwa na uamuzi, linasimama baina ya waumini na makafiri, nao wanaitwa wanafiki, wanaosema kwa ndimi zao tumemwamini Allah mtukufu na siku ya mwisho, na hali wao wama hum bimu'minin, katika undani wao ni warongo, hawakuamini. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yashurun. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanaitakidi kwa ujinga wao kuwa wao wanamdanganya Allah mtukufu na waumini kwa kudhihirisha kwao imani na kuficha kwao kafiri, na wao hawadanganyi illa anfusahum, hamdanganyi yote isipokuwa nafsi zao wenyewe, kwa kuwa nadhara ya kudanganya kwao inawarudia wao, na kwa kuwa ujinga wao umekolea nyoyo zao zimeharibika, wa hawana hisia ya hilo. Wama yashurun, hawahisi, hawana hisia kwa hilo, kwa wao ndio wenyewe wanajidanganya nafsi yao, kwa sababu Allah ameshasema fi qulubihim marad fazadahumullahu maradha walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Ndani ya nyoyo zao kuna shaka na uharibifu, ndipo wakaonjwa kwa kufanya maasi yenye kuwafanya wastahiki kuadhibiwa na Allah mtukufu. Fazadahumullahu maradha, akawazidishia shaka. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, watakuwa na adhabu yenye uchungu kwa sababu ya urongo na unafiki wao. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, na wanapopewa nasaha wakome kufanya uharibifu katika ardhi kwa kukanusha na kuasi, kutoa siri za waumini na kuwategemea makafiri. Qalu, wanasema innama nahnu muslihun, kwa urongo na kubisha. Wanasema kwa urongo na kubisha, innama nahnu muslihun, sisi ndio watu wa kutengeneza. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Ala innahum humul mufsiduna, hili wanalolifanya na kudai kuwa ni utengefu ndio uharibifu wenyewe, lakini wao la yashurun, kwa ujinga wao na ujeuri wao hawana hisia ya hilo. Wa idha qila lahum aminu kama An-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu, na wanapoambiwa wanafiki aminini kama walivyoamini maswahaba, nako ni kuamini kwa moyo na ulimi na viungo, huwa wakibishana na kusema basi tuamini kama vile madhaifu wa akili na maoni walivyoamini. Kama amana sufaha, kama walivyoamini watu wajinga. Sufaha yani anawakusudia maswahaba. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wao wanasema vipi tutaamini kama walivyoamini? Tuwe kama katika upumbavu, tuamini kama vile madhaifu wa akili na maoni walivyoamini, tuwe kama wao katika upumbavu. Allah mtukufu aliwajibu kwamba udhaifu wa akili na maoni ni wao peke yao. Humusufahau walakin la ya'lamun, wao hawajui wa msimamo walionao ndio upotovu na hasara. Ala innahum, si vinginevyo wao, humusufaha, wao ndio wajinga wapumbavu, walakin la ya'lamun, lakini hawajui. Katika aya 14 Allah anasema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, hawa wanafiki wakikutana na waumini huwa wakisema amanna, tumeamini dini ya Uislamu kama nyinyi, na wakiondoka kwenda kwa viongozi wao makafiri wasiomjali Allah mtukufu, huwa wakiwahakikishia kuwa wao wako kwenye mila ya ukafiri, hawajaiacha, na kuwa wao walikuwa wakiwacheza shere waumini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokaa na mashetani wao viongozi wao kafiri, qalu, huambia inna ma'akum, hakika sisi tu pamoja nanyi, innama nahnu mustahziun, si vinginevyo sisi tunawafanyia istihzai tu, tunawaenjoy. Walikuwa wakiwacheza shere tu waumini. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fi tughyanihim yamahun, Allah mtukufu anacheza shere wao na kuwapa muhula, yamudduhum, ili wazidi kupotea, kuwa na shaka na kutokuwa na uamuzi, na atawalipa kwa kuwacheza shere kwao Waislamu, fi tughyanihim yamahun, siku ya Kiyama. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda, hao ndio wanafiki wamejiuzia wenyewe katika mapatano ya hasara, walichukua ukafiri na kuacha imani, hawakupata faida yote, bali walipata hasara ya kukosa uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, hawakupata natija, wameenda mchomo biashara yao. Wama kanu muhtadin, na wala hakuongoka. Huko ndiko kupata hasara kubwa. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, hali ya wanafiki ambao wamemwamini kidhahir, sio kindani, utume wa Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye, kisha wakakanusha, wakawa wanaenda huku na kule kwenye giza la upotevu, wao bila kujua wanapoenda wala kuwa na matarajio ya kutoka kwenye giza hilo. Inafanana na hali ya kikundi cha watu kwenye usiku wa giza, ambapo mmoja wao shauqada nara, aliwasha moto mkubwa ili wapate joto na mwangaza. Basi moto ulipowaka na kung'arisha pembezoni mwake, ulizimika na giza likaenea, wakawa watu wao wako kwenye giza, hawaoni chochote wala hawaongoki kupajua penye njia ya kuja kutokea. Kwa hiyo anasema Allah, mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, ni mfano kama mtu ambaye amewasha moto. Falamma adaat ma haulahu, ule moto ulivyokuwa umeeneza nuru pembezoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, Allah akaondosha nuru yao, Watarakahum, akawaacha wao, fi dhulumatin, katika giza, la yubsirun, wakawa haoni. Allah amewafananiza wanafiki wako hivyo, summun bukmun umyun fahum la yarjiun. Summun bukmun, wao ni viziwi. Bukmun, hawasikii haki kwa kuzingatia. Bukmun ni mabubu, hawatamki haki. Umyun ni vipofu, hauoni mwangaza wa uongofu. Kwa hivyo hawawezi kurudi kwenye imani ambayo waliacha na kuchukua upotovu badala yake. Fahum la yarjiun, ndo maana yake. Au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabiyahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Au hali yao inafanana na hali ya kikundi kingine cha wanafiki ambao haki inawadhihirikia wakati mwingine na huwa hawana shaka nayo. Wakati mwingine hali yao ni ile ya watu wanaotembea jangwani wakanyeshewa na mvua nyingi iliyofuatana na giza lingi lililopandana, kisha rad wa barq, mpigo wa radi pamoja na mng'aro wa pepo na vimondo vyenye kuchoma, hivyo vinawafanya wao kwa vituko vyake kuweka vidole vyao kwenye masikio yao. Yajaluna asabiahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut. Kwa hiyo kwenye masikio yao walikuwa wakiweka vidole kwa kuogopa kufa, min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Na Allah mtukufu amewazunguka makafiri, hawapokonyi wala hawamshindi, hawezi yani, wallahu muhitun bil kafirin, tunaweza kusema hawawezi kumkimbia Allah, amewazunguka, yuko kaweka katika daur ndani, hawawezi kumponyoka, hawamponyoki wala hawamshindi Allah subhana, ndo muhitun bil kafirin. Na katika giza hilo na umwesa unaopiga Allah subhanahu wa ta'ala sema yakadu albarq yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashawfi wa idha adlama alayhim qamu walau shaa Allahu ladhaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yakadu albarq yakhtafu absarahum, hizo pepo kwa mng'aro wake zinakaribia kuwatoa macho yao. Pamoja na hivyo, kila pepo ikiwang'arishia njia wanatembea kwenye mwangaza wake, na ukiondoka njia huagiza, ikawabidi wasimame pale walipo. Lau si Allah mtukufu kuwapa muda, angeondolea masikizi yao ya kusikia na macho yao ya kuonea. Naye ni mwenye uwezo wa kufanya hilo wakati wote, yeye ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo yakadu albarku yakhtafu absarahum, inakaribia ile radi kutoa macho yao. Kullama adhaat lahum mashaufi, ile radi ikipiga wao wanatembea. Wa idha adhlama alaihim qamu, lakini radi ikizima ikijagiza wanasimama, hawaendi mbele. Walau shaa Allahu ladhaba bisamihim wa absarihim, na lau Allah angetaka angetoa usikivu wao na uoni wao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mweza wa kila kitu. Aya 21, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, anasema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnas, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwito toka kwa Allah mtukufu kwa binadamu wote, mwabuduni Allah mtukufu ambaye amewalea kwa neema zake, na mumuogope wala msende kinyume na dini yake, kwani yeye ndiyo aliowaumba kutokamana kwenye hali ya kutokuwako, minal adam, mlikuwa hamuko nyinyi, na akawaumba aliokuwa kabla yenu, min qablikum, ili muwe miongoni mwa wenye kumcha Allah mtukufu ambao yeye ameridhika nao na wao wameridhika na yeye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhan nas, enyi watu, abudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni. Na hapa ni daa Allah anawalingania watu wote, si kama kuna watu mahsusi tu, la, watu wote wenye imani na wasiokuwa na imani, yani binadamu wote. Basi ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabudu Mola wenu aliyokuumbeni nyinyi, mlikuwa hamupo, lakini akakuleteni.
Walladhina min qablikum, na akawaumba alokuja baada yenu pia na wale walikuwa hawapo. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kuwa wachaji. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa, Mola wenu ni yule aliyewafanyia ardhi iwe ni tandiko ili maisha yenu yawe mepesi juu yake, na mbingu ziwe zimejengwa madhubuti, na akateremsha mvua kutoka kwenye mawingu, akatoa kwa mvua hiyo matunda na mimea aina mbalimbali iwe riski kwenu. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, basi msimweke Allah mtukufu, msimwekee washirika katika ibada, hali nyinyi mnajua kuwa Allah mtukufu amepwekeka katika kuumba, kuruzuku na kustahiki kuabudiwa peke yake. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisuratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na mkiwa enyi makafiri muna shaka juu ya Qur'ani tulimteremshia mja wetu Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, na mkadai kuwa haitoki kwa Allah mtukufu, basi leteni sura, faatu bi suratin min mithli, sura moja inayofanana na sura ya Qur'ani. Natakeni msaada kutoka kwa yoyote mnayemweza ili awasaidie iwapo nyinyi ni wa kweli katika madai yenu. Wad'u shuhadaakum min dunillah, waiteni watu wakupeni msaada kinyume na Allah, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi kweli mnaweza. Fa in lam taf'alu wa la taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, mkiwa hamwezi sasa, hamtaweza wakati unaokuja kabisa. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi ogopeni moto kwa kumwamini Nabii, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, na kumtii Allah mtukufu, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, umeandaliwa kwa wenye kumkanusha Allah mtukufu na mtume wake. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, waambie ewe mtume watu wa imani na amali nzuri habari yenye kuwajaza furaha, kwa wao kwa akhira watakuwa na mabustani ya ajabu ambayo inapita mito chini yake, majumba yake makubwa na miti yenye vivuli. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, anapowaruzuku Allah mtukufu humo aina yoyote ya matunda yenye ladha, qalu, watasema hadha alladhi ruzuqna min qabl, Allah mtukufu alituruzuku aina hii ya matunda kipindi cha nyuma. Watakapoonja watakuta ni tofauti tamu yake na ladha yake, ingawa inafanana na aina iliyopita kwa rangi. Kwa rangi tu inafanana, lakini si yale ambayo walikuwa wamekula. Sura na jina inafanana. Na katika hayo mabustani ya pepo watakuwa na wake waliosafishika na kila aina uchafu wa nje kama mkojo, damu na hedhi, na wa ndani wa kusema urongo, kuwa na tabia mbaya. Na wao katika pepo na starehe zake watakaa milele, hawafi humo na wala hawatoki. Ndio Allah anasema wabashiri alladhina amanu, wape bishara alladhina, wale ambao amanu, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, waamilu salihat, na wakatenda mambo mema, anna lahum jannatin tajri, kwa wao wana pepo janna tajiri, chini yake inapita min tahtiha al-anhar, mito.
Kullama rizqu minha min thamarati rizqa, kila ruzukiwa katika matunda, qalu, husema hadha alladhi ruziqna min qabl, matunda haya tulipewa kabla. Wa utubihi mutashabiha walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Wakila wanaona tumefanana majina na rangi tu, lakini matunda ni mazuri sana. Walahum fiha azwajun mutahhara, na wanao huko katika pepo azwaj, wanawake mutahara, waliotoharishwa dhahir na batin. Dhahir vipi? Hawana hedhi, hawana mikojo, hawana kuzaa wala nifasi, na siri hawasemi urongo wala hawana tabia mbaya. Wa hum fiha khalidun, kisha wakae katika pepo milele. Yani mtu akiingia peponi hatoki tena. Allahumma ja'alna minhu. Ndio hapa tunasema alamatu shaqawa. Ukitaka kujua we ni muovu, adamu ishtiyaqu anil janna, wahitaji pepo kisha usitamani we kuingia peponi. Na pepo katika hadithi al-Qudsi Allah anasema laqad a'adadtu li'ibadi as-salihun ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hakika nimewaandalia waja wangu wema, ma la 'aynun ra'at, kitu ambacho jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawasikia, wala khatara ala qalbi bashar, na wala haijawahi kupita katika moyo wa binadamu. Hiyo ni aya 25. Insha Allah takoma hapa. Allah akitujalia, inkana lil umri baqiya, takuja kuendelea. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hekima zaidi.